Bana, habari za wakati huu mwanamichezo na mtazamaji wa Spoga TV. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, tuko hapa sehemu inaitwa Inyara jijini Mbeya, sehemu ambayo wanayanga, mashabiki na wanachama wa Young Africans walipata ajali kama ambavyo tuliripoti asubuhi. Kama unavyoona bwana, ajali ilitokea pale, gari moja lilikuwa linatokea huku na gari ya Young Africans ilikuwa inatokea huku kutokana na mwendo wa kasi wa gari lingine lile ambalo sio la mashabiki wa Yanga, dereva akaamua kuleta saiti na likagongwa ubavuni. Gari kama unavyoona hapo, na sasa hivi mafundi wakiwa wanalitengeneza bwana, mafundi hao wakiwa kidogo wanalifanyia ukarabati kama unavyoona hapo. Sehemu yenyewe kubwa ni hii ndio ilikuja kugongwa, manake watu wote ambao walikaa upande huu baadhi ndio waliweza kuumia kutokana na ule mgongano wa spidi wa gari lingine bwana. Washabiki wa Yanga sasa hivi wamepelekwa polisi kwa ajili ya utaratibu wa kuchukuliwa maelezo, lakini pamoja na kupelekwa hospitali. Lakini kwa asilimia kubwa au kwa kumshukuru Mungu hawa ni wanachama wa Yanga First Class Group ambao wameweza kupata ajali, lakini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu hakuna mtu yoyote ambaye tunaweza kusema labda amefariki dunia, lakini wachache wakiweza kuumia michubuko ya hapa na pale, maumivu ya hapa na pale, wameelekea polisi, wengine kwa kuweza kuchukua taratibu, lakini gari ikitengenezwa hapo kwa ajili ya kufikishwa mjini kwa matengenezo zaidi. Kama unavyoona hapa wanachama wengine wa Young Africans, Blaza hapa yupo. Bwana Blaza, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Tuambie labda kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mwinyi almaarufu Mwinyi.
Ndiyo. Labda kwa faida ya watazamaji na wanayanga wenzenu ambao wanakuwa na wasiwasi sana, nini ambacho kilitokea?
Ni changamoto za barabarani kwamba dereva mwenzetu alisababishia barabara nani watusababishia ajali kwa kuacha barabara na kuja kutugonga sisi mbavuni na kuweza kutupatia majeruhi watu kama 6 au 7, nikiwepo mimi mmoja wapo.
Ndiyo.
Lakini wengine waliobaki wote wako salama na hakujatokea kifo.
Ndiyo.
Bali ni majeruhi.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Sasa
Kitu gani ambacho sasa labda kinaendelea? Maana nimeona hapa jeshi la polisi lipo hapa likiweka logistic nyingine sawa, watu baadhi wakipelekwa hospitali kuweza kupatiwa huduma ya kwanza. Kitu gani ambacho kinaendelea? Maanake ajali imetokea muda mrefu tangu saa 3 au saa 4 kama sijakosea mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza wanachama wa Yanga kinachoendelea?
kinachoendelea kwa sasa, taratibu zote zishafanyika baada ya kutokea ajali. Bahati nzuri katika eneo la ajali ilipotokea maaskari walikuwepo wote, tukishirikiana nao kwa njia moja au njia nyingine kuwachukua majeruhi, kuwapeleka hospitali na kuwarudisha eneo la tukio, na mpaka hivi sasa tuko katika taratibu za mwisho kabisa kuianza safari yetu ya kurudi Dar es Salaam.
Ndio. Poleni sana.
Kwa hiyo asante sana.
Na kutokea eneo la tukio ambalo wanachama mashabiki wa Yanga wanaitwa Yanga First Class Safari walikopata ajali hapa, na tupo na dereva ambaye alikuwa anaiendesha gari hii ambayo imeweza kupata ajali ya wanachama wa Young Africans. Bwana kwema kaka, poleni sana.
Kwema, habari? Asante, chapoa ndugu yangu.
Bwana, tuambie kwa faida ya watazamaji kitu gani ambacho labda kilitokea, maanake watu wengi wanakuwa na wasiwasi.
Sisi bwana, kipindi tunatoka Mbeya kufika hapa eneo la tukio, basi kati nashuka kwenye kilima Amadi, kuna askari kidogo walisimamisha, nikapunguza mwendo. Baada ya kupunguza mwendo, Hamadi nakuta kuna gari mbili zinakuja kutokea chini. Umeona? Sasa kuangalia kuna chuma ishafika eneo la tukio kwenye gari yangu. Cha kufanya nikajaribu kuikwepa. Na baada ya kuikwepa, jamaa ndo kaja kalivaa ubavuni na aliingia njia sio ya kwake.
Ndio. Ndio.
Akanipiga ubavuni, baadhi majeruhi kama saba hivi wameumia.
Vipi na hao majeruhi wamefanikiwa labda kupatiwa huduma ya kwanza kupelekwa hospitali?
Majeruhi wamechukuliwa, wamepelekwa gari ya polisi, wakapakiwa, wakapelekwa hospitali. Jamaa mwenye gari ile V8 akawahudumia fresh, katoa hela akaenda akawahudumia hospitali.
Ndio.
Na vizuri sana wametoka majeruhi wote, wengine wapo polisi, wengine ndio tuko nao hapa.
Ndio. Nimeona gari hapo inatengenezwa labda kwa ajili ya kuanza safari, maanake pembeni imebonyea, au inatengenezwa kwa ajili ya
Ilikuwa tutengeneze kwa ajili ya kuanza safari, lakini sasa baadhi ya wanachama wa Yanga wakasema, mashabiki wa Yanga wakasema kwamba hiyo gari hatutaweza kuendelea nayo. Kwa hiyo kuna viongozi wanaleta gari ili wapate kuondoka.
Lakini gari inarekebishwa ili itembee, lakini washakuwa na wasiwasi tena kwamba gari haiwezi kufika na sisi Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo ni hilo.
Poleni sana.
Shapoa bosi wangu. Nashukuru sana.
Bwana, tuko na dereva wa gari ambayo imegongana na gari la wanachama wa Young Africans. Naambiwa ni aina ya gari ya V8 kama sijakosea kiongozi.
Ni V8.
Jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Deo Omega.
Ndio.
Ni mwana Yanga kikundi cha Mwaroni Kirumba. Lakini pia ni dereva wa mheshimiwa mmoja mbunge. Na nilikuwa natoka Dar es Salaam kapita Dodoma na kuja Mbeya. Kwa tuna kazi maalum.
Ndio.
Lakini baada ya kufika kwenye eneo hili barabara ni mbovu. Barabara nzima ya kwenda Mbeya tokea Iringa hadi Mbeya barabara ni mbovu. Vibao havionyeshi vizuri na ina matuta. Kwa hiyo changamoto ni kwamba vibao havionekani vizuri kwa sababu cha kwanza barabara ina matuta. Kwa hiyo chanzo ni matuta yale, huwezi kwenda kuangalia vibao wakati huko kuna matuta, gari inayumba barabarani. Kwa hiyo barabara, kwa sababu gari iko barabara imenyooka, mimi nikawa najua hii barabara inanyooka moja kwa moja kwa sababu sijai kufika Mbeya, ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini pia nyuma yangu palikuwepo gari nyingine Land Cruiser.
Ndio.
Ina maana ile gari ilivyokuwa inakuja Yanga, wao hawakujua kama sisi hatujui kama hii barabara inanyoka.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wanahama kuingia upande wa pili, sisi tunatumia barabara hiyo kuongozana na hiyo Land Cruiser iliyoko nyuma yangu, tunaendelea kupanda ili tumalizie mlima tuendelee kwenda Mbeya. Kumbe barabara inatakiwa nipate mchepuko ambao sikuuona kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kuwakwangua, wakapata maumivu, lakini tumeshirikiana kwa ajili ya kuwapeleka hospitalini na kituo cha polisi kwenda kuandika maelezo. Ni kwa sasa naona wanaendelea vizuri na mimi nitaendelea kuwa hapa Mbeya kwa sababu gari yangu imeumia sana mpaka hapo nitakapokuwa nimemaliza utaratibu wa kisheria.
Ndio.
Ndio.
Bwana, tukushukuru sana.
Haya, asante na mimi nashukuru sana.
Poleni.
Yule ni mwana, yule nafahamu vizuri.
Lakini pia Godi, bwana Godi, kuna jambo lingine ambalo kuna jambo lingine ambalo leo mimi nimelishuhudia binafsi yangu kama Baraka Yanga, kujiona nipo katika sehemu sahihi kwenye Young Africans. Kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa tunaendelea na safari, lakini imebidi turudi tuahirishe zaidi ya kilomita 60. Tumerudi kuja kuwaona wenzetu na kuhakikisha tupo pamoja nao. Mimi niseme asante, Yanga mbele daima, nyuma mwiko. Nini?
Mgonjwa minyama. Wagonjwa pamoja na yote lakini minyama.
Minyama hiyo hapo, wagonjwa Kula.
kula minyama.
Tena mgonjwa huyu ndo abidi ale nyama nyingi sana. Kuna nyama kilo 3.
Tumekuja kuwaona wanachama wetu. Tulikuwa tuko safarini mbali kabisa.
Zaidi ya kilomita 60 kutoka hapa.
100 ni 100.
100, oh, 100.
Tulikuwa mbali.
Hapa kwa mtoto mdogo.
Tulikuwa tumesha mbali, unaiona ile milima kule. Tulikuwa tumekwenda kule kusajili wanachama. Tukashusha hivyo kwa chini, tukapata taarifa kwamba wanachama wetu wamepata ajali. Kwa hiyo ikatulazimu sasa tugeuze turudi mpaka eneo la tukio, na tumewachukulia chakula, tumewachukulia maji. Idara ya wanachama
imetoa
gari nyingine kwa wanachama wetu hawa ili waweze kurudi majumbani kwao wakiwa salama. Tunashukuru Mungu, majeraha yalikuwa ni machache tu, lakini sasa hivi wanaendelea kupata chakula hapa.
Poleni ndugu zangu. Blaza,
wanaendelea kupata
hakikisha unakula sana. Hakikisha unakula sana. Blaza yangu, hakikisha unakula sana. Kula sana. Kula, pole sana, pole sana. Hakikisha unakula. Eliza dadangu, pole pole pole. Kula sana. Bwana, this is Young Africa. Upendo kabisa. Tulivyoambiwa tu kuna gari imepata ajali. Imebidi kwanza tuambie kuna ile sehemu tunaombeni mzigo kwa ajili ya hao.
Baba, hili Yanga dude kubwa. Yanga dude kubwa, tumepata ajali lakini ndugu zetu wametustiri. Kama vile hatujapata ajali.
Hii ya leo kali.
Usipopenda Yanga, sio utapenda nini?
Yanga sasa kukuzuia hamna kutoka. Unabeka talaka juu ya meza.
Usipopenda Yanga, unakuwa na matatizo. Yaani Yanga, wewe kwa Yanga upati shida. Ukiwa Yanga mambo madogo tu.
Mambo yanaendelea na huu ni msosi, wana Yanga wanapata riziki hapa. Na pole pia.
Tumekuja kuwapa pole. Unajua mgonjwa kwanza unampa mpunga.
Asante Jecha.
Huku Mbeya ni mchele tu. Tukaona majeruhi wetu kwanza kabla hawajafika hospitali wapate kwanza mpunga.
Bwana mashabiki. Mwalimu, naona mashabiki tayari washafanikishiwa gari usafiri.
Yes, mashabiki na wanachama klabu ya Yanga ambao wamepata changamoto ya gari na gari hapa ishatoa gari mpya kupitia idara ya kurugenzi wanachama na mashabiki. Gari hili hapa watu wanaondoka salama. Namshukuru Mungu kwa uongozi wa klabu ya Yanga kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, kwa kutambua thamani ya mashabiki. Wametoka mbali, wamekuja mpaka hapa, wametoa usafiri na vile vile wametoa kwa chakula kwa watu ambao wamepata. Kwa lazima tumshukuru mkurugenzi wa wanachama, tumshukuru rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa ambayo ameyafanya. Kwa daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko. Gari hiyo hapo sasa hivi inaondoka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wote, wanachama wetu wamepata gari na sasa safari inaenda inaondoka, na hapa tuko eneo la tukio kabisa ilipotokea ajali. Kwa hiyo Yanga ni dude kubwa
Yanga ni dude kubwa sana, kila kitu kimeenda fresh kabisa.
kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Kila moja Simu moja.
kimekuwa covered.
Bana, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa uongozi wako uliokuwa bora. Si mmoja tu kwa mtu wako uliomweka pale. Mkurugenzi Ibrahim Samuel, simu hiyo moja tu ametukabidhi gari nyingine.
Asante sana.
Una baya.
Nashukuru.
Mitano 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 na kuendelea milele. Engineer Hersi una baya, mkurugenzi una baya.
Injinia unatakiwa uongoze na mpira wa Tanzania pale TFF. Uhuni umezidi. Lazima tuweke mabadiliko. Injinia unaruhusiwa kugombea TFF. Tumewachoka wale waliopo.
Yaani kwamba sasa
Majukumu yote ya mpira upewe wewe.
Yaani kwamba injinia sasa kila sehemu anaruhusiwa. Anaruhusiwa.
Yaani injinia kila sehemu tiki.
wananchi wanakupenda sana.
Tiki.
Tiki.
Ingia ndani ya gari twendeni.
Sana. Watu mwanangu.
Ingia ndani ya gari twendeni.